Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Damas David Mwaipaja almaarufu kama Damas Mwaipaja. Ni mwinjilisti pia ni mwimbaji pia ni kuhani wa Bwana. Leo kuna kitu Mungu amependa ni share na wewe kwa habari ya umuhimu wa sala. Umuhimu wa sala. Wengi sala wanajua kama ni maombi, lakini sala sio maombi. Sala sio maombi. Sala ni kitu cha pekee sana ambacho kinajitegemea na ni kitu kikubwa sana ambacho Mungu anakihitaji. Labda nizungumzie maana ya sala, lakini pia nitakueleza maana ya maombi, lakini pia maana ya ibada. Na maombi na ibada vyote viko ndani ya sala. Sala kama sala, sala kama sala ni njia ya binadamu kuingia katika ulimwengu wa roho. Manake ni njia ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho na kuyafikia malango ya kimbingu. Lakini maombi ni kueleza haja zako mbele za Mungu, ni kueleza haja zako mbele za Mungu. Hayo ni maombi. Lakini ibada kama ibada, ibada ni tendo la kumheshimu Mungu. Kwa hiyo tunafanya ibada ni tendo la kumheshimu Mungu unayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini sala? Wakati Mungu ananiletea ujumbe nilitafakari sana na kumuuliza maswali mengi sana. Lakini moja ya jibu alilonipa ni kwamba watu wangu wengi wanaomba sana. Wanaomba sana na wanalia sana na wanagalagala sana. Lakini maombi yao hayafiki kwangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaomba wakiwa mbali, bado hawajaingia kwenye ulimwengu wa roho na kuyafikia malango ya kimbingu. Sasa mwaka jana inawezekana uliomba, ulikuwa na malengo mengi sana, haukufanikiwa, na miaka iliyopita. Lakini mwaka huu Mungu anataka azungumze na wewe na anataka ufanikiwe kupitia somo hili ambalo nimekuletea leo, ndugu yangu, na Mungu atakubariki sana. Umekuwa ukiomba sana, lakini sasa leo utapata kitu ambacho kitakusaidia sasa hayo maombi yako yawe yanajibika. Tutasoma Luka mlango wa 11 mstari wa kwanza hata ule wa 13. Luka 11 mstari wa kwanza hata ule wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila tumuiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Tukiendelea ule mstari wa 5, anasema akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, Ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili andiko linatuthibitishia kwamba sala ni njia ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho na kuyafikia malango ya kimbingu, tayari kuongea na Mungu na kupata haja zako. Kwa nini? Wanafunzi wanamuomba Yesu awafundishe kusali, sio kuomba. Yesu alikuwa akiomba, lakini wao wanamfundisha kusali, kwa sababu kuomba walikuwa wakiomba tangia wazazi wao mpaka wao wenyewe wanajua kuomba, lakini wakagundua siri ni kwamba katika sala ndiko kuna majibu. Na ili Yesu Kristo kututhibitishia kwamba sala ndiyo pekee ambayo inaweza kukuingiza kwenye ulimwengu wa roho na kuyafikia malango ya kimbingu na kugonga hodi na kueleza haja zako na Mungu kukujibu kwa kupitia mfano ambao ametuunganishia mbele yake. Anatuambia rafiki ametembelewa na rafiki yake, lakini hana kitu, naye anaenda kwa rafiki yake, anamwambia Bwana, naomba nipatie mikate. Ndipo yule amelala, anamwambia Bwana, hapana, sisi tumelala, tunaona mlango umefungwa, usitusumbue. Lakini kwa kuwa hakuondoka, anaendelea kumuomba ili kuondoa ile kero, na kwa kuwa ameshafika malangoni, anaamua kuamka na kumpa. Ndivyo anavyosema, na Mungu si ni zaidi. Manake katika sala unafika malangoni, kwenye malango ya kimbingu, malango ya Mungu, ndipo unaanza kueleza hoja zako, Mungu anakupa kiurahisi. Na baada ya hapo hapo mbele zaidi anaendelea kututhibitishia zaidi kwenye ule mstari wa 9, anasema nanyi nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Nini? Yote hayo anawaambia ni katika sala, amewafundisha sala. Sasa kwamba katika sala wanapoendelea kuomba ndipo watakapopata majibu. Katika Mathayo 21:22, Mathayo 21:22 inasema, na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Kwa hiyo katika sala ndiko kuna majibu. Umeomba sana miaka mingi, lakini ulikuwa upati majibu, malengo yako yalikuwa hayafanikiwi, lakini kupitia sala sasa utapata majibu yako. Sasa kwa dakika fupi nikufundishe mtiririko wa sala. Hiyo sala ambayo umeiona hapo Yesu ameifundisha ina maana yake. Ina maana yake. Sasa mimi nitakufafanulia kwa ufupi, nitakuwekea ule mtiririko, lakini yote yapo katika hiyo sala. Jambo la kwanza ni lazima umsifu Mungu, uweke sifa. Maanake sifa zinakutambulisha kwamba unamjua Mungu. Ndio maana anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Manake sifa. Kwa hiyo unaanza kitu, jambo la kwanza unaanza na sifa. Kabla hujaingia kumwomba Mungu unaanza na sifa. Ukishamaliza sifa, umemsifu Mungu kwa njia ya pambio, kwa njia ya tenzi, kwa njia ya uimbaji mbalimbali, baadaye unamtukuza Mungu kwa njia ya maneno. Baada ya hapo unaingia kumshukuru Mungu kwa mambo yote aliyofanya. Yako mambo mengi sana ambayo amekutendea wewe, lakini ameyafanya kwa watu wengine tangia historia ya misingi ya dunia kuwekwa. Mungu yako mambo mengi amefanya. Lakini jambo la tatu, unakuja unaanza kuombea nchi yako. Unaombea nchi yako. Ukishaombea nchi yako unaanzia juu kule ngazi za juu, rais mpaka kiongozi wa chini kabisa. Unapoombea nchi, kwa sababu inaweza ikawa nchi yako imelokiwa, kuna jambo kule kiongozi amefanya, iza amefanya makosa, inalokiwa nchi yote kwa sababu yule ni kiongozi.
Sasa kwa kuomba toba na rehema na kuwaombea watu wote katika nchi, unakuta wingu linafunguka. Sasa jambo lingine linalofuata baada ya hapo, jambo la nne, unaombea kanisa, maanake unaombea kazi ya Mungu. Inawezekana katika kanisa yako makosa ambayo yamekosewa na watumishi huko kuanzia ngazi ya juu mpaka chini. Kwa hiyo unaombea kanisa, unaombea na watu viongozi wote, unaombea na waumini wote. Lakini jambo la tano, unakuja unaombea watu wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na tabu. Unaombea walioko magerezani, maana wengine wako kule hawakupenda, wengine walisingiziwa, wengine ndio mapepo yakawasababishia wafanye mambo ambayo hata wao hawakujielewa, lakini wako kule. Kwa hiyo unapoombea Mungu, hata siku ile ya mwisho ya hukumu utafanikiwa kuingia mbinguni. Nini? Ndio ile anasema, nilipokuwa mgonjwa ulikuja kuniona, nilipokuwa na njaa ulinipa chakula, nilipokuwa kifungoni ulikuja. Kwa hiyo yote hayo ni sala. Sala ndio ambayo ina kibali, inakupa kibali mbele za Mungu, kwa sababu sala ni njia ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Baada ya hapo sasa ndipo unaingia sasa kujiombea. Sasa hapo ndo tunasema ndo wakati sasa wa maombi, kwa sababu maombi ni kueleza hoja zako, haja yako kwa Mungu, ni kueleza shida zako. Sasa hapo ndipo unaanza kueleza shida zako mbele za Mungu, maana tayari wingu limeshashuka, tayari uko kwenye malango ya kimbingu. Maana kanuni ya kimbingu ni kusimama kwa niaba ya wengine. Kwa hiyo unawaombea wengine kwanza, baada ya hayo yote ndipo unaingia kujiombea wewe, na ndio inakuwa rahisi sasa kupewa majibu, na lazima malengo yako yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisani tayari kuna mtandao, kuna network ya kimbingu. Sasa unakuja kanisani, sala zinafanyika kanisani, lakini nyumbani sala haipo. Kwa Mungu anataka huu mtandao ambao unaokuta pale kanisani, network ambayo unaikuta kanisani, basi uende nayo pia nyumbani, ufanye sala asubuhi, ufanye sala mchana, ufanye jioni, ufanye kazini kwako, ili Mungu apate kukutimizia mahitaji yako. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Sala ndiyo pekee ambayo itakufanya wewe ufanikiwe, lakini ukianza na maombi moja kwa moja ni ubinafsi, ni kueleza haja zako tu, wakati kanuni ya kimbingu ni wengine kwanza, ndipo wewe baadaye. Ndio maana unaona Yesu aliwajali wengine, aliteseka kwa ajili ya wengine, ndipo baadaye Mungu sasa anakuja kumtukuza na kumuinua na kumketisha sasa na kumpa kiti cha kifarume. Kwa hiyo matakwa yako ni baadaye. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana kuanzia sasa na mwaka huu utafanikiwa. Lakini kwa mengi zaidi, maana hili somo ni pana sana na ni kubwa sana, yako mambo mengi sana. Kwa hiyo utanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapo, tutawasiliana, utaelewa mengi zaidi, na Mungu akubariki sana.